Ni kweli ukirudi kwenye historia ni kwamba nyakati ngumu ndizo nyakati ambazo zimeendelea kutengeneza watu imara, watu bora. Wengi ni watu ambao wamepitia katika matatizo mengi, lakini waliendelea kuamini kile ambacho wanaenda kukifanya ndicho ambacho kitaenda kudefine ile kesho yao, ndicho ambacho kitaenda kutafsiri kesho yao, ambapo walipitia katika ugumu ambao wewe unapitia leo hii hapa. Naamini nakwambia kwamba, niamini mimi nachokwambia kwamba kesho yako itategemea uimara wako katika nyakati zote ambazo unaendelea kupitia. Kwa kuendelea kuonyesha support ya kile ambacho tunakifanya ndani ya Mugisports, watazamaji wetu wengi sana wameendelea kuonyesha support kwa kucomment, kulike video zetu, lakini pia wameendelea kusubscribe kwenye channel yetu, kwenye channel yao pendwa kabisa ya Mugisports. Lakini pia tunaendelea kuchukua maoni yenu mkituambia nini tuongeze, lakini nini tupunguze, kuna kuendelea kusubscribe ili kupata taarifa zile za mwanzo kabisa ambazo tunaendelea kukutolea ndani ya Mugisports. Subscribe kwenye channel yetu, endelea kulike, bila kusahau kubonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zile ambazo zinaendelea kutokea ndani ya Mugisports. Amini kile ambacho unakifanya, amini kesho yako, amini wewe ni bora, amini hamna mtu ambaye anaweza kuwa bora kwa ajili yako wewe zaidi ya wewe mwenyewe. Mugisports tutaendelea kukuletea taarifa, lakini pia tutaendelea kukuletea upendo mkubwa sana ambao tunakuwa tukiuona ambao unaendelea ndani ya maisha, kwa sababu sisi pia ni binadamu. Kwa hiyo nimekuletea mambo matano ambayo naamini tutaendelea kuyaona leo kwenye mechi ya Simba na Yanga, kwa maana ya kwamba Kariakoo Derby, timu hizi ambazo zimeendelea kukupa starehe, kukupa raha ambazo mara nyingi sana unaendelea kuzipata katika ligi ya EPL, katika ligi ya La Liga, lakini pia UEFA. Ndio hizi timu zinaendelea kukuletea hiyo starehe ambayo watu wengi ambao wameendelea kutamba, lakini watu wengi wameendelea kuonyesha kwamba wenyewe ni best katika timu zao. Kwa hiyo endelea kusikiliza, kuwa nasi mpaka mwisho wa hii video upate taarifa kamili ambazo tunakuandalia katika nini ambacho tutakitegemea kukiona leo katika mechi ya Kariakoo Derby, Simba versus Yanga ndani ya hii Tanga. Tupo hapa Tanga, tunaendelea kuletea taarifa zile ambazo zikiendelea ndani ya Simba versus Yanga. Leo tumeendelea kuletea mambo matano ambayo tutegemee kuyaona kwenye dabi ya Simba versus Yanga, ambayo watu wengi mara nyingi wamekuwa wakiita dabi ya Kariakoo, lakini hii dabi ya Kariakoo leo tupo nayo hapa Tanga ndani ya viwanja kabisa vyenye historia kubwa vya Mkwakwani. Tunaendelea kukuletea hii dabi ya Kariakoo. Tunakukumbusha endelea kusubscribe, kulike video, lakini pia kucomment, uniambie nini ambacho wewe unaona katika upande wako utakiona, tutaendelea kukiona leo katika mechi ambayo ni Simba wanakutana na Yanga. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tumekuandalia ni kwamba tutegemee mechi ambayo itakuwa na ufundi mwingi. Mara nyingi tumekuwa tukiona hizi timu zikikutana katika nyakati ambazo mmoja anakuwa katika ubora ambao uko chini ya mwenzie, lakini kwa sasa hivi tumeona kabisa timu hizi zimetengeneza katika quality ambayo inakaribiana, inashabiana. Kwa hiyo tutegemee kuona ubora kutokea katika sekta, amini kutoka katika kiungo, ambapo tutaamini kuona Chama, Aziz Ki, lakini pia tutamwona Luis Miquissone, lakini pia tutamwona kabisa Max Nzengeli fundi huyu hapa, lakini pia tutaona ubora ambao Onana pia anao katika hichi kitu ambacho tunaendelea kukiona ni kwamba makocha wamezitengeneza hizi timu katika ubora ambao quality yao inaonekana kabisa ni ya ufundi sana, na timu imesajili wachezaji ambao wanaonekana ukitoa katika uwezo wa nguvu, ukitoa uwezo wao ambao wa kufunga, lakini pia wanaonekana wana udambwi mwingi sana. Kwa tutegemee kuona mechi ambayo itakuwa ikiwa na ufundi, lakini ufundi ambao utakuwa ni wa wachezaji, kwa maana kwamba techniques za wachezaji katika kumkabili mpinzani wao itakuwa katika ukubwa ambao ni mkubwa sana. Kwa wachezaji ambao wanaonekana ni wana vipaji vikubwa sana, na lakini pia ni wachezaji ambao wanaonekana wakiwa katika level kubwa sana ya utengenezaji nafasi, lakini pia ufundi wao ni mkubwa sana. Lakini jambo la pili ambalo tunaona kabisa ni jambo ambalo tutaliona ni kwamba makosa yatakuwa ni mengi. Ukiangalia hizi timu kwenye mechi mbili ambazo zimechezwa, kwa maana ya kwamba Yanga versus Azam, lakini Simba versus Singida, ni timu ambazo zinaonekana bado hazijapata time. Kwa hiyo katika kutengeneza transition wanaonekana kabisa wana makosa mengi katika kutengeneza nafasi za kufunga, lakini pia katika nafasi ambazo ni za kujilinda katika defense wameonekana kabisa wana difference ya wana utofauti kidogo wa quality, ambapo Unaweza ukaona tukategemea kuona makosa mengi. Ni timu ambazo zinahitaji chemistry, ni timu ambazo zinahitaji kucheza mechi kuanzia 3, 4 mpaka 5 ili ziweze kuwa pamoja na kutengeneza ule ubora ambao unaweza kucompete katika CAF, I mean CAF, I mean CAF, I mean, okay fine. Ni I mean CAF, lakini katika ubora huo ni ubora ambao wanahitaji kuona wakicheza katika mechi nyingi. Kwa hiyo ni tutegemee kuona makosa kwa sababu timu ambayo bado hazina chemistry. Ukiangalia kwenye mechi ya Azam na Yanga, Yanga wameonekana wakikosa nafasi nyingi. Ni makosa ambayo yanaonekana kabisa yakitengenezwa na timu ambayo haijakuwa pamoja kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni timu ambazo zikikutana katika mechi 3, 4, ni timu ambazo zitatengeneza umoja, lakini bado zitaendelea kucheza katika ukubwa, katika ile ambayo tunasema kabisa statement play, kwamba tunacheza kama sisi ni Yanga, tunacheza katika mfumo ambao sisi ni Simba. Kwa hiyo tutegemee kuona makosa yataendelea kuwa mengi, lakini ukija kuangalia katika defense ambapo wanaonekana ni watu ambao wakicheza katika mstari unakuwa ni mstari ambao una umbali kidogo na eneo la defensive midfielders, kitu ambacho kinatengeneza gaps, gap ya mstari wa beki, lakini pia gap na mstari wa viungo wa ukabaji. Kwa hiyo hizo gaps ni ndizo ambazo zinatengeneza matatizo mengi na kiama kabisa katika nafasi fulani ambazo timu ambazo zitaweza kutumia nafasi ndio nyakati ambazo wanaweza wakafunga goli nyingi. Kwa hiyo tutegemee kuona makosa mengi, tutegemee kuona ukosaji wa magoli mengi, tutegemee kuona kabisa namna ambapo watu wengi wakiendelea kushindwa kutengeneza nafasi zile ambazo zitakuwa za wazi kabisa kufunga magoli. Lakini jambo la tatu ambalo tumekuandalia, Max Nzengeli anatakiwa kumwangalia katika, tunatakiwa kumwangalia katika jicho kubwa. Max Nzengeli ni mchezaji ambaye anaonekana akiwa katika maeneo mengi sana ya uwanja. Ni mchezaji ambaye anaonekana akiwa katika sehemu ya kushoto ya ushambuliaji, kwa maana ya kwamba ya winga ya kushoto, lakini anaonekana akiwa katika winga ya kulia, lakini anaonekana katika sehemu ya attacking, lakini pia anaonekana katika sehemu ya defense. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa, ni mchezaji ambaye anatutengenezea aina mpya ya wachezaji ambao tutaendelea kuwaona ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo nadhani wachezaji wengi ambao wanaendelea kukua wataendelea kuangalia aina ya Max Nzengeli anavyocheza. Ni uchezaji ambao ni modern football. Ni mchezaji ambaye tunatakiwa tumwangalie katika jicho ambao ni kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana tumeweka katika kitu cha tatu ambacho tutegemee kukiona kwenye mechi ya dabi, kwa maana ya kwamba lazima tutegemee kuona ubora wa Max Nzengeli. Ni mtu ambaye anaweza akaleta shida kwenye mechi ambayo ya Simba, kwa sababu ni mtu ambaye ana kasi, lakini pia pasi zake pia zinaonekana ni pasi ambazo ni za haraka, lakini pia upigaji wake mpira unaonekana kabisa anapiga mpira ambao unakuwa una kasi kubwa. Kwa hiyo tutegemee kuona ubora wa Max Nzengeli. Ni mchezaji ambaye analeta utofauti mkubwa sana wa soka letu hapa nchini. Mchezaji ambaye anaonekana kabisa akiingiza modern football, ambapo wachezaji wengi naamini wataweza kuiga aina ya uchezaji wake. Ni mchezaji ambao unahitaji passion, lakini pia unahitaji ile nguvu, lakini pia unahitaji tuseme mapafu. Kwa hiyo hivi vitu vyote unahitaji kuvifanya katika eneo la mazoezi ili uwe mchezaji ambaye una pumzi, lakini pia una nguvu. Kwa hiyo ni ili uweze kupatikana katika mazingira hayo na katika nyakati zote lazima uwepo katika hizo nyakati. Ukiwa nyakati za kushambulia upo kwenye eneo lako, ukiwa nyakati za kukaba upo kwenye eneo lako. Unahitaji uwe umededicate muda wako mkubwa sana katika mazoezi. Kitu cha nne ambacho tumekiona kabisa kinaweza kutokea katika hii mechi yetu ni kwamba ni mwitikio wa mashabiki utakuwa mkubwa. Mashabiki wa Tanga wanaonekana kabisa ni mashabiki ambao ni wengi, ambao ni wa Simba na Yanga. Kwa hiyo uwepo wa mashabiki wengi wa Simba na Yanga, tutategemea kuona mwitikio mkubwa. Tutegemee kuona mechi ambayo haitakuwa na siti ambazo hazijajaa. Kwa hiyo tutegemee kuona mwitikio mkubwa, mashabiki wengi watakuwa katika nafasi ya kwenda kuona mechi ya timu zao pendwa. Kuna utofauti kidogo ambapo watu wengi wamekuwa wakiendelea ku criticize ubora wa uwanja, lakini pia wameendelea ku criticize ubora wa taa ambazo zimeendelea kuwekwa katika uwanja Mkwakwani. Nadhani TFF wameona hili, lakini pia wataendelea kuongeza taa ambazo zitaenda kuondoa kabisa ile kivuli ambacho kinaendelea kuonekana wakati wa mechi za usiku. Kwa hiyo nadhani TFF wameona hili, lakini pia wameona swala lazima kwamba uwanja unatakiwa kumwagiliwa. Kwa hiyo nadhani ni vitu ambavyo Mwitikio wa mashabiki utakuwa mkubwa kwa sababu naamini TFF wamekuwa wakiwasikiliza mashabiki wengi. Lakini tuangalie kitu cha tano na cha mwisho ni kwamba mabadiliko makubwa ya eneo la ufundi, tactical change. Tactical change kwa maana ya kwamba makocha wetu wameonekana kabisa, Gamondi lakini pia Robertinho wameonekana wakibadilisha aina ya tactics kwa sababu ni makocha ambao wanaonekana ni flexible, wakibadilisha aina ya michezo katika mechi nyingi. Kwa hiyo ni kitu ambacho tutegemee kuona tactical change ya mbinu, tutaona kabisa tactical change ya vikosi, kwa maana kwamba kikosi ambacho Yanga walicheza na Azam naamini kinaweza kikabadilika katika asilimia zaidi ya 40, kwa maana kwamba wanaweza kubadilisha wachezaji wawili watatu ambao walianza katika mechi ile ya kwanza. Kwa hiyo tactical change tutegemee kukiona hicho kitu. Walimu wanaonekana kabisa kupenda kubadili zile mbinu, lakini pia kubadili watu wa ambao wapo hawataki kukalili katika ile namna ambapo ya uchezaji. Hii itasaidia pande zote mbili, kwa maana ya kwamba surprise ya uchezaji, aina mpya ya uchezaji, mpinzani atapata shida katika kuaina namna akabe vipi. Kwa hiyo tutegemee kuona tactical change kwa maana ya vikosi, lakini pia mbinu za makocha wataenda kubadilisha ile aina ambayo Simba waliicheza kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Singida, lakini pia aina ambayo Yanga waliicheza kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Azam. Tutegemee kuona hili lakini pia tunaendelea kukukumbusha, endelea kusubscribe, kulike video zetu, lakini pia usisahau kama kile ambacho nilikukumbusha mwanzo kabisa kwamba nyakati ngumu ndizo nyakati ambazo zitakutengeneza wewe kuwa imara, ndizo nyakati ambazo zitakutengeneza wewe kuwa bora. Kwa hiyo endelea kuamini, endelea kuwa wewe ambaye unaamini kitu ambacho unakifanya kitakutengenezea kesho yako ambayo ni imara kabisa. Mugi Sports tutaendelea kukuletea taarifa zile ambazo unaendelea kuzipenda. Endelea kusubscribe, kulike video, bila kusahau kucomment. Maoni yako ni kitu ambacho ni kikubwa sana, tuna kivaru, ndio kitu ambacho kitatubadilisha sisi kwenda katika next step. Ni kitu ambacho kitatengeneza hii channel ambayo utakuwa ukiona ubora wa kile kitu ambacho wewe na mawazo yako ulikiweka. Kwa hiyo.